Yes, mtazamaji wa Mwambani TV, leo tuko maeneo ya Magomeni hapa, tumekutana na Andy Shindika. Nikimtaja Andy Shindika unajua ni gwiji wa soka, ni kiungo moja matata sana nchini Tanzania, amewahi kutokea dimba la katikati akicheza Simba, amekwenda kucheza Mtibwa na timu nyingine, pia timu ya taifa pia ameshawahi kucheza. Na leo nimekutana naye hapa tukizungumzia ndani ya Mtibwa wanaenda kucheza kesho dhidi ya Azam mechi ya FA. Kiongozi, mambo vipi?
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Mambo yaendaje?
Mambo yaenda vizuri. Vipi Mtibwa uko hali ikoje?
Tunashukuru, sisi tuko salama, tunapambana.
Kesho mnashuka dimbani kucheza na Azam FA. Unaonaje mchezo wa kesho utakuwaje kwa upande wenu? Mmejipanga vipi?
Sisi mchezo utakuwa mzuri, na kama mchezo utakuwa mzuri, Mwenyezi Mungu atabariki, nafikiri na imani mchezo utaisha salama, atajulikana nani aliyeshinda na nani aliyefungwa. Kwa hiyo tuombe uzima, kesho tuamke salama, twende tukacheze mechi yetu.
Naona kwenye ligi pia hali sio mbaya sana, lakini bado mnajitahidi kuondoka katika zile nafasi mbaya. Vipi focus yenu kubwa sana ni kwenye ligi au ni EFA peke yake?
Mchezo ni mchezo tu. Sisi hatuna nini, lakini mchezo kama umepangiwa kucheza tutacheza. Itakalotokea sisi tutalipokea, lakini si muda wetu ni kupambana. FA tutapambana na kwenye ligi tutazidi kupambana pia.
Okay, sawa. Jana kulikuwa na mechi zimepigwa, umezitazama fikiri Simba wamecheza hatua ya robo finali, chama lako la zamani dhidi ya Al Ahly kule Cairo, umeweza kupasuka goli 2, kujumlisha na nyumbani hapa inakuwa goli 3. Yanga pia wamecheza kule Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi. Michezo yote miwili ulitazama, umeonaje kwa soka letu la Tanzania linazidi kukua au umeonaje kwa upande wako?
Ya, tuwapongeze kwanza TFF sana. Tuwapongeze sana TFF. Yaani mpira umekuwa, tumebadilika, tumeenda kwenye level nyingine kabisa. Hata ukiangalia utaona kabisa mabadiliko yamekuwa. Hongera pia kwa timu zetu zimebadilika, wanaleta watu ambao watu wa ushindani na ligi yetu inazidi kutambulika sana. Mechi ya Simba ilikuwa nzuri, japo tu ni mambo ya mpira. Kwa hiyo mwenzako akishakuwahi amekuwahi, kwa sababu Simba alikuwa kama mtumwa, kwa sababu huku alikuwa ameshapoteza mchezo. Kwa hiyo alikuwa kama mtumwa, alikuwa ana force aenda akapata matokeo. Lakini all in all bahati haikuwa kwake, basi matokeo amepata kwa Al Hilal. Kwa mechi ya Yanga napongeze pia, wamefanya vizuri kutoka mechi ya hapa. Nidhamu yao na kila kitu wamefanya vizuri sana, na wameenda kule wameongeza nidhamu, imekuwa juu sana. Kwa hiyo mengine sijui ya matokeo yaliyotoka mambo ya nini, au tuachie marefu tuachie na wenyewe waamuzi. Kwa hiyo all in all timu zote zimecheza vizuri na zimepambana, malengo yao yalikuwa ni kwenda mbele, but ni mambo ya mpira ishatokea.
Okay, kwa upande wako sasa hivi ni kocha, unaonaje yani hizi timu waongeze sehemu gani katika kuhakikisha vikosi vinakuwa imara zaidi katika michuano inayokuja, kwa sababu wachezaji wapo wanajituma, lakini unakuta kuna sehemu labda ushambuliaji, nafasi ya katikati, labda mabeki waongeze wapi ili wawe wazuri zaidi?
I don't know, siwezi kusema chochote sababu mimi ni kama niseme kama mdau tu. Kwa hiyo kocha na wenzake benchi lake wanajua wapi pa kuongeza, sababu yeye ndio mwenye timu na yeye ndio anaongoza timu na yeye ndio anapanga namba kila kitu. Kwa hiyo anajua wapi aongeze wapi apunguze. Kwa hiyo hilo ni jukumu la Yanga, jukumu la Simba, hilo wanajua. Mimi niko Mtibwa, kwa hiyo lazima na mimi nipambane na ya kwangu. Yeah.
Vipi unazungumzaje vijana wanaokuja kwa kasi sasa hivi? Unawaambiaje? Kwa sababu enzi zenu mwenyewe mlikuwa mnapiga sana mpira, vijana sasa hivi wakicheza kidogo unakuta wanaondoka, yani hatujui tatizo linakuwa wapi.
Changamoto za hivyo zinatokea. Hata sisi kipindi chetu walikuwepo na wengi walikuwa wanacheza na wakaondoka, lakini all in all tu nipende niseme wawe na nidhamu tu ya mpira nje na ndani, kwa sababu nikisema nje na ndani, nidhamu yako ya ndani unapocheza na nidhamu yako ukiwa nje, ukiwa nyumbani, ukiwa camp, ukiwa wapi, lazima nidhamu iwe pale pale. Kwa hiyo mpira kuheshimu sana, una protocol zake. Kwa hiyo unatakiwa uzifuate inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi napenda niwasihi tu wazidi kupambana na wazidi kufocus. Kama una malengo utafika mbali. Yeah.
Sasa hivi nikisema unitajie labda viungo watatu, unajua hawa ni mali, unaweza kutoka timu tofauti unasema hawa ni mali kweli kweli, viungo kama watatu katika timu tofauti Wa Tanzania hapa.
Tanzania? Wako wengi wengi sana viungo, wote ni kiungo. Ukishaambiwa ushacheza ligi kuu wewe ushakuwa bora ujue. Kwa hiyo
Yaani wewe mwenyewe ukimwangalia first touch na anavyonyambulika unasema huyu mtu.
wako wengi tu viungo, wote ni wengi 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 tu. Siwezi kuwataja kwa sababu ukishakuwa ligi kuu bana wewe ushakuwa bora. Na ligi yetu unaona ilivyokuwa. Wewe wako wengi tu, siwezi kusema ni ukiyataja hapa utakuwa utamsahau huyu utamsahau, lakini wote wako vizuri.
Tuachie hapo ushindani, lakini ligi hii umeonaje? Na ushindani mkubwa sana ligi kuu safari hii.
Ushindani upo, unaona kabisa ushindani upo, unaenda wewe unapata matokeo, unakuja huyu anashinda huku. Kwa hiyo na imani next season tuta TFF nini wataongeza tena ule ushindani zaidi hapo. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Yes, tumetoka kuzungumza na Andy Shindika, unamkumbuka mchezaji hatari sana dimba la katikati pale Simba, kakipiga pia Mtibwa, kaenda kumalizia soka Mtibwa, lakini pia amecheza timu ya taifa. Alikuwa ni Andy Shindika akituambia namna ligi ya soka Tanzania bara ilivyokuwa na ushindani, pia Simba na Yanga amezitizama. Umeona amekwambia bado kunahitajika uwekezaji. Lakini nikimalizia hapo, mimi naitwa Bryson Mbati, usiache kuangalia Mwambani TV ambapo utapata mambo mengi mazuri humo wakati ukifuatilia. Usiache kusubscribe.